Lipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema mtendaji makini wa neno, ama mtendaji neno aliye makini. Na tumekuwa tukiangalia mambo kadha wa kadha, na leo nataka tusogeze tena, tupige hatua ili tunapofika mwisho wa mfululizo wa somo hili uwe ujuzi wako wa kufanyia kazi neno na kusababisha neno litende kazi kwa niaba yako na kukupa matokeo yale ambayo Mungu alikusudia na wewe mwenyewe unataka, iwe ni kazi rahisi kabisa. Lakini kumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube, katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe. Lakini pia utakapoangalia ama kusikiliza usisahau kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya Telegram, kwa wale wasiojua Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi ni mshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza, ukifuatilia na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza mafundisho ya Kristo. Hakika umethibitisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Ni mtu yeyote anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Pia nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana kwa maombi yako. Na mwisho nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi unasupport Injili na kuhakikisha kwamba Injili inafikia watu wengi zaidi kwa njia ya redio. Hakika unathibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana, kwamba wewe umeelewa kwamba wewe umekuwa tajiri kwa sababu ya umaskini wa Kristo, na kwa sababu hiyo umezidi sana katika kila kazi njema, kwa sababu neema ya Mungu iko juu ya maisha yako. Kwa hiyo niseme hongera sana. Kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, karibu sana. Mafundisho ya Kristo yako tofauti na mafundisho uliyosikia. Ukisikia kitu kiko tofauti kidogo na kufikiri na kuamini kwako, usikasirike, nipe fursa nawe naamini utaelewa na kufurahia. Baada ya kusema hayo basi twende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa 5 mstari ule wa 5 of course mpaka mstari ule wa 7. Anasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake, yani kusikia kutoka kwa Kristo, na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Tukikuwa na sizelo vipindi vilivyopita, hilo neno wala hatuifanyi iliyo kweli, hajasema wala hatusemi iliyo kweli, anasema wala hatufanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, tuashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Sasa kuenenda kwenye nuru tungeweza kuitafsiri mara mbili, katika namna mbili. Namna ya kwanza ni hii hapa. Tena nikakuonyeshe kwenye Injili ya Yohana mlango ule wa 8 na mstari wa 12. Sikia Bwana Yesu anasema kwenye Yohana 8:12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema unapomfuata yeye hutakaa uende gizani, utakuwa una nuru ya uzima. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kwa kuwa unamwamini Yesu Kristo, basi maana yake ni kwamba unatembea katika nuru ya uzima. Sasa maana yake nini hili? Ukienda kwenye waraka wa kwanza wa Yohana na mlango wa 2 na mstari ule wa, tusome mstari wa ngapi? Mstari wa 5 mpaka wa 6 utapata kitu pale. Mstari wa 5 mpaka wa 6, waraka wa kwanza wa Yohana 2:5 hadi 6. Anasema hivi: lakini yeye alishikae neno lake Katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. 6. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Kwa hiyo kumfuata Kristo, anasema hutaenda gizani. Kwa lugha nyingine ni wewe kuenenda sawasawa na Yesu Kristo alivyokuwa akienenda hapa duniani. Sasa hapa inazungumzia yes, inazungumzia tabia yake mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, lakini pia inazungumzia kazi ambazo alikuwa akizifanya kwa wanadamu, kwa sababu alikuwa ametumwa na Mungu ambaye ni baba yake. Kwamba anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akaenda huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo ilikuwa ni njia ya kwanza ya kuenenda katika nuru. Njia ya pili ya kuenenda katika nuru kama nilivyoeleza, kumbuka, angalau turudi tena waraka kwanza Yohana 1 mstari ule wa 6, anasema hivi: tukisema ya kwamba twashirikiana naye tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni. Kwa hiyo kuenenda nuruni ni kutenda kweli. Kuenenda nuruni ni kufanyia kazi neno. Kutokufanyia kazi neno maana yake ni kutembea katika giza. Tunakwenda sawa sawa? Nitarudia tena. Kuenenda nuruni manake ni kufanyia kazi neno, ni kuwa mtendaji wa neno. Unapokuwa mtendaji wa neno manake ni kwamba wewe unaenenda katika nuru. Lakini kama hautendi neno manake ni kwamba wewe unaenenda katika giza. Na kama nilivyosema kipindi kilichopita, Wakristo wengi sana wako kwenye giza pamoja na kwamba wanadhani wako katika nuru. Kwa lugha nyingine, wamejifunza kweli, wamekaa kwenye makanisa, wamesikiza kwenye redio kama hivi ama kwenye mitandao ya kijamii, amefundishwa kitu, amepata ufunuo, amekisikia, amekielewa, lakini hachukui hatua na kufanya marekebisho katika kufikiri kwake, kuzungumza kwake na kutenda kwake ili kukubaliana na kile ambacho neno limesema. Kwa hiyo wengi wanasema mimi namwamini Mungu lakini sipati matokeo. Ukizungumza naye ukaanza kumdadisi, mwisho wa siku utakuta kwamba huyu mtu amekuwa ni msikiaji msahaulifu na wala sio msikiaji aliyemtendaji wa neno. Sasa haya mambo ni mepesi sana na sijui kwa nini watu hawayaoni. Kwa hiyo nikiwa mtendaji wa neno, kutenda neno maana yake nini? Ni kufanya maamuzi kwa kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Na ninapofanya maamuzi kwa kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema, hiyo ndio maana halisi ya kuamini. Kuamini kwa moyo ni kufanya maamuzi kwa kukubaliana na kutegemea neno la Mungu. Kwa lugha nyingine nasema okay, nina jambo hili limetokea. Okay, twende taratibu. Twende nikupe mfano labda tutaweza kuelewana. Twende kwenye Warumi mlango wa 10. Nitarudia rudia haya mambo mpaka yaweze kukaa. Saa nyingine hatuna sababu ya kukimbia kimbia sana. Nasema lete ufunuo mpya. Unahitaji ufunuo mpya. Unahitaji kutumia hicho ambacho tayari umejifunza, umekijua. Sikia kwenye Warumi 10 mstari wa 16. Warumi 10 mstari wa 16 anasema hivi: lakini si wote walioitii ile habari njema. Naona hiyo eh? Anasema kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Kwa hiyo anasema nini? Anasema hivi kwamba kama mimi nimeamini, anasema nitatii kwa kuchukua hatua, nitachukua hatua. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema si wote walioitii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Kwa lugha nyingine, kwenye maisha ya kila siku, kwenye changamoto zako za kila siku, utakapokwenda kwenye neno la Mungu, haswa Agano Jipya, utakutana na habari njema ya jibu ama ufumbuzi wa changamoto yako. Sasa unapokutana na habari njema ama na ufumbuzi wa changamoto yako, unafanya maamuzi gani? Kwa sababu anasema sio wote walioziamini habari zetu. Actually kwa Kiingereza anasema not all, ngoja nisome kwenye lugha ya Kiingereza kwenye New King James Version anasema but they have not all obeyed the gospel. Kwa maana sio wote walioitii injili. For Isaiah says, kwa maana Isaiah anasema, Lord who has believed our report, Bwana ni nani aliyeamini taarifa zetu, ripoti yetu? Kwa hiyo unaweza ukawa umekwenda hospitali, na ulipofika hospitali daktari akakufanyia vipimo. Baada ya daktari kufanya vipimo akakupatia ripoti yake. Akasema tumechukua vipimo kwako, tumeangalia na tumekuta tatizo ulilonalo ni 1 2 3, ama ugonjwa ulionao ni ABC. Na huu ugonjwa ABC Hauna dawa, na kwa sababu hiyo baada ya miezi miwili ama baada ya miezi mitatu utakuwa tayari umeshaaga dunia, utakuwa umekufa, utakuwa umelala. Na kwa maana hiyo nenda kaweke mambo yako vizuri, kwa sababu hakuna dawa, hakuna namna nyingine yote tunaweza kukusaidia. Sasa hiyo ni taarifa, hiyo ni ripoti uliopewa na daktari. Hiyo ni ripoti uliopewa na daktari. Sasa unarudi nyumbani kwako, unaanza kutafakari. Labda kwa bahati nzuri unakutana na mafundisho kama hivi ya Neema na Kweli, ama anakuja ndugu anakuja kukusalimia na unamuelezea. Labda ulishaelezea kila mtu kwamba nimeambiwa na miezi mitatu ya kuishi. Kwa nini nina ugonjwa unaoitwa ABC na nimeambiwa ugonjwa hauna dawa, na kwa maana hiyo nijiandae tu kuondoka. Kwa hiyo umeshapigia simu ndugu jamaa na marafiki, umewaeleza unakufa. Kwa hiyo anakuja ndugu anakusikiliza, anasema nimesikia habari zako, kwanza nikupe pole. Lakini anakuuliza, lakini ndugu, wewe umekubaliana na hicho ulichoambiwa na daktari? Sasa saa nyingine ni nyepesi sana tunavyoambiwa kwa nini usiende hospitali nyingine kujaribu usikie wanasema nini? Hiyo watu wanakubali kwa moyo wa haraka sana. Lakini kwamba kwa nini usiende kwenye neno la Mungu uangalie na Mungu anasema nini? Hiyo watu wengi hawafanyi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao sio watendaji wa neno. Na kwa maana hiyo ulipopata hiyo ripoti, angalia sasa, ulipopata ripoti ya daktari kwamba una miezi mitatu ya kuishi, maana yake ni kwamba wewe unaenenda katika giza kwa sababu umekubaliana na ripoti ya daktari. Kumbuka, giza na mauti ni kitu kimoja. Kwa hiyo daktari amekwambia baada ya miezi mitatu unaondoka, na kwanza ulipopewa taarifa uliogopa, hofu ikakukamata, huzuni ikakushika, ukakata tamaa, ukawaeleza ndugu zako, na inawezekana ndugu zako, ndugu jamaa na marafiki nao ni mbumbumbu kama wewe ulivyo mbumbumbu kuhusiana na neno la Mungu. Kwa hiyo na wao wamekubaliana, wanalia pamoja na wewe. Sasa hiyo ni taarifa ya hospitali. Na hiyo taarifa ya hospitali kwa kuwa inazungumzia mauti, maana yake ni kwamba inakusababisha wewe uenende katika giza. Sasa kumbuka, Mungu ni nuru, wala hakuna giza lolote ndani yake. Kwa hiyo anakuja huyu ndugu kukusalimia, sasa nimesikia habari yaliyokupata, nimesikia ripoti ya daktari ambayo umepewa, na pole sana, kwanza nianzie kwa hilo. Lakini je, umeshajaribu kuangalia Mungu anasema nini? Unasema maana yake nini? Anakwambia ngoja nikuonyeshe. Kwa anaanza kushirikisha neno kwamba Yesu Kristo alikuja akafanya 1 2 3 4. Kwa anakwambia ndugu, hebu twende kwenye Zaburi ya 118 ambapo ni unabii unaozungumzia maisha ya Agano Jipya. Kwa hiyo mnaondoka, mnasafiri katika neno, unakwenda mpaka kwenye Zaburi ya 118 alafu mstari wa 17. Kwa hiyo anakusomea. Anasema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Aha. Okay. Swali linakuja, kwa nini sitakufa? Kwa sababu ukisoma pale juu mstari wa 15 anasema sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni mtu yeyote aliyezaliwa mara ya pili. Mwenye haki ni mtu yeyote ambaye amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo hii inakuzungumzia wewe. Kwa hiyo anasema sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Mungu. Okay. Kwa hiyo tunapata ufunuo kwamba unajua nini? Kwamba mkono wa Bwana kazi yake ni kutenda makuu. Na kwa kuwa mimi ni mwenye haki, mkono wa Bwana umekuja ili uniletee wokovu na habari ya furaha kuu. Habari ya furaha kuu na wokovu yangu inasema nini? Inasema kwamba sitakufa bali nitaishi. Swali, je, unakubaliana na ripoti ipi? Ya daktari aliyesema utakufa baada ya miezi mitatu, ama unakubaliana na ripoti ya Biblia, neno la Mungu linasema kwamba hautakufa bali utaishi na kusimulia matendo makuu ya Bwana? Tuko sawa sawa. Sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Nitasimulia kile ambacho mkono wa Bwana umefanya. Kwa wewe unakubaliana na ripoti ipi? Wakati bado haujashawishika, umekaa unawaza, sema okay, sasa mtumishi nakusikia. Kwa hiyo ina maana neno linasema mimi sitakufa. Nipe uthibitisho mwingine. Kwa anakuchukua, anasema hivi, anakupeleka kwenye Mathayo. Nafika kwenye Mathayo mlango wa 8. Mathayo mlango wa 8 inazungumza Mambo ambayo alikuwa amezungumza katika Isaya mlango wa 53, lakini Mathayo anasema hivi 8, mstari wa 16 hadi wa 17. Mathayo 8:16 hadi 17. Sikia anavyosema, anasema hivi: hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Tuko sawa? Wote waliokuwa hawawezi. Hakuponya wachache, hajaponya baadhi, lakini ameponya wote waliokuwa hawawezi. Biblia ya neno anasema hivi: jioni ile wakamletea watu wengi waliopagawa na pepo wachafu, naye akawatoa wale pepo wachafu kwa neno lake na kuwaponya wagonjwa wote. Na kuwaponya wagonjwa wote. Kwa nini aliwaponya wagonjwa wote? Kwa nini Yesu Kristo aliponya wagonjwa wote? Mstari wa 17 anasema, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake anasema kwamba Yesu alipokuwa akiponya watu, na aliponya watu wote waliomwendea, ilikuwa ni kuthibitisha kwamba amechukua magonjwa na madhaifu ya watu. Kwa hiyo na leo hii namna pekee anaweza kukuthibitishia kwamba amechukua ugonjwa wako na udhaifu wako ni kwa yeye kukuponya. Maana yake ni kwamba ukienda kwa Yesu alafu Yesu asikuponye, maana yake inasema kwamba hakuchukua magonjwa yako wala hakuchukua madhaifu yako. Na kwa maneno inasema Mungu ni mwongo, inasema na Yesu ni mwongo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo naanza kuelewa kwa nini sitakufa bali nitaishi. Sitakufa nitaishi kwa sababu Yesu Kristo amechukua magonjwa yangu na madhaifu yangu, na ndio maana leo hii nina uhakika kabisa wa mimi kupona. Nina uhakika kabisa wa mimi kutembea katika afya. Nina uhakika kabisa wa kutembea katika uzima ambao nitakiwa niwe nao. Sasa mpaka hapo, hizo ni taarifa. Kumbuka hujafanya maamuzi bado. Kwa sasa umefika mahali una ripoti mbili. Una ripoti ya kwanza ni ya daktari, inasema kwamba kwa sababu ya ugonjwa wa ABC ulionao huna miezi mitatu tu ya kuishi. Na ripoti ya Mungu inasema hautakufa bali utaishi kwa sababu Yesu alichukua magonjwa yako na madhaifu yako. Kwa hiyo unakubaliana na ripoti ipi? Unafanya maamuzi kwa ripoti ipi? Ripoti ya daktari ama ripoti ya Yesu? Sasa shida tulionayo kwa wapendwa waliokoka, kushasema hivyo, vierere vya kilokole vinanyanyuka ndani. Ripoti ya Mungu, bila kutafakari wanazungumza nini. Sasa nataka tuende taratibu kwenye mchakato huu ili uone jinsi ambavyo tunapata matokeo. Kwa kama nakubaliana na ripoti ya Mungu, maana yake ni kwamba ama kile ambacho Mungu amesema kwenye neno lake, kitu cha kwanza hilo neno ama hicho alichokisema Mungu kitaathiri kufikiri kwangu, kutabadilisha kufikiri kwangu. Kumbuka nilivyopewa ripoti na daktari kwamba nitakufa baada ya miezi mitatu, maana yake ni kwamba tayari nilishaanza kufikiria mazishi yangu yatakuwaje. Tayari nilishaanza kuwaza picha gani waweke juu ya jeneza langu, kwamba nataka ifananeje. Tunakwenda sawa sawa? Na tayari ulishaamua kwamba watanizika sehemu fulani. Kwa hiyo muda wote uliokuwa ukilala kitandani unawaza hayo mambo. Lakini sasa umeletewa taarifa kwamba hautakufa bali utaishi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo amechukua magonjwa yako na madhaifu yako. Maana yake sasa una choice. Kwa hiyo ninachofanya ninasema okay, Mungu, daktari amesema nina miezi mitatu ya kuishi kwa sababu ya ugonjwa wa ABC nilionao. Lakini neno lako linasema kwamba mimi sitakufa bali nitaishi kwa sababu Yesu Kristo alichukua madhaifu yangu na magonjwa yangu. Nachagua kukubaliana na kile ambacho wewe umesema katika neno lako. Nakubaliana na ripoti yako. Kwa hiyo nasema leo hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mimi sitakufa bali nitaishi ili nisimulie matendo yako makuu. Sitakufa bali nitaishi kwa kuwa Yesu Kristo amechukua magonjwa yangu na madhaifu yangu. Na kama amechukua magonjwa yangu na madhaifu yangu, maana yake ni kwamba mimi niko huru kutoka katika ugonjwa wa ABC. ABC, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakuamuru ondoka katika mwili wangu, ondoka katika maisha yangu sasa hivi. Huna uhalali wala sababu yoyote ya kuwa katika mwili wangu. Fungasha, ondoka sasa hivi.
Na naposema hivyo ninatarajia nini? Ninatarajia kwamba Yesu Kristo ni lazima athibitishe neno lake, lazima athibitishe kwamba kweli alichukua magonjwa yangu na madhaifu yangu kwa kudhihirisha uponyaji kwenye mwili wangu. Sasa hiyo ni hatua. Tende taratibu. Kwa hiyo kufikiri kwangu kumebadilika na nimechukua hatua. Lakini sikiliza, mwanzo nilipokuwa nikipiga picha za namna mahali nitakapozikwa na aina ya jeneza na watoto wangu itakuwaje na nani achukue nini, nabadilisha. Naanza kutengeneza picha mpya ndani ya akili yangu. Kumbuka, sitakufa bali nitaishi. Kwa kama nitaishi, naanza kuwaza mipango ya miezi 6, mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3 kutoka sasa. Kama nilikuwa nimeajiriwa kwenye ofisi, sio tu kwamba naanza kujiona nimerudi ofisini, lakini pia naanza kuona jinsi ambavyo napandishwa cheo ofisini. Labda nilikuwa ni msaidizi wa mweka hazina, kwa sasa hivi naona kwamba nimekwenda masomoni, nimeongeza ujuzi, nimechukua kozi fupi ya miezi 3, nimepata kile cheti, na kwa sababu hiyo bosi ananiita anasema kuanzia leo hii wewe ni mweka hazina, kwa sababu mweka hazina amestaafu ama mweka hazina amepata kazi sehemu nyingine. Kwa kuwa amepata kazi sehemu nyingine, tumeona hatuna haja ya kuajiri mtu mwingine, tunakupandisha cheo wewe. Kwa hizo ni sinema zote nazitengeneza ndani ya kichwa changu. Inawezekana wakati huo nafanya hivyo nimelala kitandani. Kwa kila nikishtuka kutoka kwenye usingizi, picha nazoziona ni picha za mimi kuishi. Ndo sinema ambazo nazitengeneza. In fact ningeweza nikaanza asubuhi nikajiona nimetoka, nimeenda bafuni, nimeoga, nimevaa nguo, niko safi, nimetoka, nimeenda labda nimepanda gari, nimekwenda ofisini, nimefika ofisini, nimesalimiana na fulani na fulani na fulani, nimekaa kwenye deski langu, nimeangalia kazi ambazo ziko mbele yangu siku hiyo, naziona jinsi kazi na kazi hii na kazi hii na kazi hii. Baadaye naona nimetoka, nimekwenda chakula cha mchana, nimetoka na fulani na fulani na fulani, tumeenda kwenye kijiwe chetu ambacho tunapenda kula chakula, naye tunapiga na story pale. Baadaye naona nimerudi ofisini, nimefanya kazi, naona imefika saa 11, ninazima taa za ofisi, ninatoka ofisini, naenda, napanda gari, narudi nyumbani. Kabla sijafika nyumbani napita mahali nanunua mkate, labda na watoto walitaka pipi na chocolate, nanunulia pipi na chocolate kidogo, narudi nyumbani. Nikirudi nyumbani nawapa mkate, watoto wanafurahi, wanakula pipi na chocolate na nini, tunapiga story. Baadaye nakaa nawekewa chai, labda kama ni mpenzi wa chai, nakaa nakunywa chai yangu pale jioni, na baadaye nafika naangalia labda taarifa habari ama naangalia nasikiliza kipindi cha Neema na Kweli, nakula gospel pale. Wangapi wananielewa ninachokizungumza? Unavyoanza kubadilisha kufikiri hivyo, ukaanza kuona unaishi, maana yake ni kwamba umekubaliana na neno. Tunakwenda sawa sawa. Ghafla itafika siku namuita fulani, naambia fulani, bwana, tulisema tufanye ile biashara, mimi napendekeza, hebu sasa hivi ni mwezi wa labda mwezi, chukulie mfano tu, labda sasa hivi ni mwezi wa 4, nataka tuanze project yetu tarehe 1 mwezi wa 9. Kwa hiyo napendekeza nenda kamtafute fulani, kaongee naye hivi, then jamaa atakuangalia kama umechanganyikiwa. Sasa kumbuka, wewe unaenenda katika nuru na yeye kufikiri kwake bado anaenenda katika giza. Giza ni ripoti ya daktari ambaye amesema ni utakufa. Kwa hiyo anakuangalia wewe kama marehemu mtarajiwa, na wewe unajiangalia kama mfanyabiashara aliyestawi mtarajiwa. Kwa unaona tofauti? Maana yake ni kwamba lile neno la Mungu, ile ripoti ya Mungu imebadilisha kufikiri kwako. Kwa hiyo kufikiri kwako ufikiri tena kama mtu anayekufa, unafikiri kama mtu ambaye ataishi, hata ambaye hatakufa bali ataishi. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo unaanza kuwa na mipango iliyovuka miezi 3. Tunaanza kwenda sawa sawa. Kwa hiyo unaanza kuzungumza hivyo. Kwa hiyo unamshukuru Mungu, Baba asante kwa maana sitakufa bali nitaishi. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Asante kwa maana Yesu alichukua madhaifu yangu na magonjwa yangu, na kwa sababu mimi niko huru kutoka katika ABC. ABC katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Huna sababu yoyote, huna uhalali wote kutoka katika mwili wangu. Unaondoka na unaondoka sasa hivi. Kwa hiyo hayo ndio yanakuwa maombi yako, ndio yanakuwa matamko yako kila siku. Mpaka wakati gani? Mpaka wakati ambapo uponyaji wako utadhihirika. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Hiyo ndo namna ya kuenenda katika neno. Hiyo ndo namna ya kuenenda katika nuru. Unazungumza kwa kukubaliana na neno la Mungu. Unafanya maamuzi kwa kukubaliana na neno la Mungu. Na unaenenda kwa kukubaliana na neno la Mungu. Na kama inawezekana unatoka ulali kitandani tena, unatoka unakaa sebuleni unaangalia TV kama hauna nguvu labda. Kama una nguvu kidogo, toka huko nje, nenda kaangalie kuku, nenda kapalilie nani bustani, nenda fanya vitu vidogo vidogo unavyoweza, kwa sababu mtu aliye mzima na afya angefanyaje? Angefanya hayo. Sasa inawezekana unanisikiliza na una changamoto ya afya. Nataka tuombe sasa hivi kwa ajili yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa maana Yesu Kristo alichukua madhaifu na magonjwa ya huyu ndugu, na kwa sababu hiyo yuko huru kutoka katika mashambulizi ya adui.
Wewe ugonjwa, ninakuamuru fungasha, ondoka katika maisha ya ndugu sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unaondoka na wala haurudi tena. Naamuru uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa ajili ya uponyaji wa huyu ndugu, asante kwa ajili ya afya yake, nalitukuza na kulibariki jina lako. Rafiki, tukutane kesho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.